Ndugu mtazamaji wa TZ Time Online TV kabisa, naitwa Babylon Msafi, niko na Director Tanda. Tumekuja pande fulani hivi za Mbezi Beach kwa msanii nguli wa Bongo Movie anaitwa Jully Tax, baada ya kupata tetesi kwamba amefumaniwa na mke wa mtu, na sasa hapa ndo tumefika kabisa anapokaa, ila tumekutana umeme umezimwa. Kwa tunataka tujue nini kilichojiri mpaka msanii nguli kama Jully Tax ambao alifanya movie ambazo zilifanya vizuri kama Saladini na movie zingine kibao. Kwa tunataka tujue kina na sababu zilizomfanya yeye mpaka kufumaniwa na mke wa mtu. Kwa tumefika hapa na anapokaa, then kaa na mimi, tulia na mimi, then upate matukio. Huku moja kwa moja. Odi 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 hapa. Tumekaribia kabisa TZ Time TV Online kabisa, tumefika hapa anapokaa Jully Tax, msanii wa Bongo Movie nguli. Nadhani katika tulichokueleza kilichotokea kwamba tumesikia amefumwa na mke wa mtu, kwa tulikuwa tunakuja tupate uhakika tujue mpaka sababu zilizomfanya mpaka Jully Tax kufumwa na mke wa mtu. Nadhani tumemkutana dada hapa, simjui, mimi naitwa Babylon Msafi, sijajua mwenzangu nani.
Naitwa Ethiopia Didas.
Unaitwa Debora.
Debora.
Nilikuwa nakuuliza wewe ndo mama mwenye nyumba au ni mtu unaishi hapa, ni mpangaji au unakuwaje?
Mimi sio mama mwenye nyumba wala sio mpangaji. Mimi nakaa tu na bibi mwenye nyumba.
Bibi mwenye nyumba. Tunaweza tukampata bibi mwenye nyumba au ukatupa fununu zozote ambazo zinazoendelea?
Kwa kweli mimi sijui kinachoendelea zaidi, naweza nikakuonyesha kwa bibi mwenye nyumba ndio kaongea naye.
Basi unaweza ukatupeleka au ukatuonyesha, then tukaongea na bibi mwenye nyumba. TZ Time Online TV kabisa, tuko live hapa kulisaka tatizo la msanii nguli anaitwa Jully Tax. Msanii amefanya movie nyingi sana. Tumefika sehemu anapokaa kama Saladini, tunataka tujue kweli alifumwa na mke wa mtu au kuna kitu kinachoendelea zaidi ya mke wa mtu. Then tupeleke kwa bi mkubwa tumuone tuweze kuzungumza naye.
Samahani, naomba nikamuite.
Haya. Tuko hapa tunamsubiria bi mkubwa aweze kuja tujaribu kujua chanzo na sababu kuu zilizomfanya mpaka msanii nguli Jully Tax ambaye ameigiza movie iliyofanya vizuri kuliko movie zingine zozote, ambayo inaitwa Saladini, ambayo movie iliangaliwa sana. Yaani iliangaliwa sana kwa wakubwa na watoto mpaka kufikia hatua ya kufumwa na mke wa mtu. Je, inakuweje? Ni kushuka kigemu ya Bongo Movie au yeye sasa hivi imekuweje? Amekuwa Mario? Tutajua siku ya leo, maana tumefika sehemu alipokuwa anakaa, tunamsubiria mama mwenye nyumba. Nadhani kabisa bi mkubwa tunamuona hapa. Subiri nimsogelee, nimfuate kidogo tuweze kuzungumza naye. Shikamoo.
Habari yako?
Nzuri kabisa mama, sisi ni TZ Time Online TV. Tumepata skendo ya msanii Jully Tax kwamba alifumwa na mke wa mtu na hapa ndo anapokaa, na tulivyouliza tukaambiwa wewe ndo mama mwenye nyumba ambaye umempangisha Jully Tax kukaa hapa. Kwa tulikuwa tunataka tujue ukweli, kweli ni kitu hicho kimetokea au kuna uvumi wowote ambao unaendelea tofauti na huo hapo?
Kwa kweli mimi nilikuwa ndani nasikiliza movie. Sasa katika ile kushikwa mwezi nikatoka. Kutoka ndio nikapambana na kelele. Sijui chanzo wala nini. Umenielewa? Nasimama hapa mimi nasema jamani, mnaona mwezi ulivyoshikwa? Sasa bwana akatoka kwa huyu mwanamke. Nikamwambia unaenda wapi? Mbona kulikuwa na kelele? Hakunijibu. Umenielewa?
Ndio.
Nikamwambia wewe, kwa nini unakuwa hutaki kusikia ninavyokuambia? Mimi ndio mhusika, kwa nini usiniambie? Kondoka kimya kimya. Akaenda kamkwida Juli. Alivyokwidwa, sasa kuna kijana anaitwa Salum. Akamwambia kwa nini unamkwida mwalimu wangu? Kwa nini? Akaona anazidi kumkaba, akampiga kofi. Alipompiga kofi, unielewa?
Ndio.
Akamwambia kwa nini unanipiga kofi? Na yeye alikuwa na cheni zao zile za mazoezi. Na yeye akatupa akamgonga hapa. Sasa mimi nasikia yule kijana anafanya nini? Analia. Nikatoka mbio, nikaenda nikamwambia kelele za nini? Mbona mimi sielewi chanzo? Niambie chanzo.
Ndio.
Ndio akasema huyu sio nini na nikamwambia hebu muache kelele.
Tupate kuelewa ni nini, kwa sababu sijui mwanzo wala mwisho.
Ehe, ilipoendelea wewe ulijua ukweli gani? Ilikuwa tatizo kubwa ilikuwa nini labda?
Sasa ni kusema kuwa huyu mama huyu mwenye baba huyu alikuwa siku hiyo ilikuwa Jumamosi, akatoka hapa. Nilivyorudishia hii geti, nilivyorudishia hivi, kufuli hii ilikuwa iko hapa. Sasa akazania nimefunga. Sasa kule ikawa mlango uko wazi, yeye akachomoka kwenda kununua sabuni, kumbe na mume wake ndio anapiga kona kuja huku. Nilivyosikia alivyotokea na yeye akatoka njia hiyo hiyo akaja akasema kawa nadaka sabuni, ulikuwa wapi? Kaambia mimi mbona nilienda kununua sabuni? Ndio haya mimi nikaanza kuyasikia hapo. Wewe ulienda kununua sabuni? Akaingia ndani. Walivyochekiana sijui. Nikaona hapa kitu ambaye cha kutatua, ngoja nitoke niende kwa mjumbe. Nikaenda kumleta mjumbe. Nilipofika hapa alikuwa ameshika panga ameweka hapa.
Nani wewe alikuwa ameshika panga, Jully Tax au mume wa huyo dada ambao?
Nilipofika hapa na mjumbe nikamwambia naomba hiyo panga. Unielewa? Hakubisha, akanipa. Mimi nikafanya nini? Nikakana, ndio akaanza kuhojiana. Anza kutoa sababu. Ndio nikaelewa sababu hiyo. Kwa kweli mwanzo sikuelewa mwanzo wala mwisho.
Sasa kama sababu ilikuwa ni hiyo, inaonekana sababu ilikuwa mume wa huyo dada anamshakia kwamba Jully Tax anatoka naye kimapenzi. Kwa yalifikia wapi? Yaani mpaka sasa hivi huyo dada yupo, tunaweza tukampata tuzungumze naye ili tupate naye ukweli wake, kwa sababu tumepata ukweli kama mama mwenye nyumba, ili tupate ukweli wake huyo, then tumtafute na Jully Tax, maana tujamuona, twende na kwa huyo mjumbe ili tujue chanzo na tatizo kuu lilikuwa nini.
Mama Karen. Mama Karen.
Ebane, ndugu zangu wa TZ Time Online TV kabisa, tuko hapa anapokaa Jully Tax.
Mama Karen. Mama Karen.
Tuko na mama mwenye nyumba aliyompangisha Jully Tax kukaa hapa baada ya sakata la kusikia Jully Tax kafumwa na mke wa mtu.
Nataka waulize wakuhoji.
Ko tuko live kabisa, ko kaa upate story more story yoyote.
Anakataa kueleza. Anakataa kueleza. Ameshafunga
Dada, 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 bodi. Jamani, watu wa watazamaji, tuko hapa kabisa kwa yule dada ambaye alikuwa anasemekana ndo ametoka kimapenzi na Jully Tax ambaye ni mke wa mtu. Tunajaribu kumuita tupate maneno mawili matatu ya busara, ila akafunga mlango. Mama mwenye nyumba kamuita. Hapa tumepata namba ya Jully Tax hii hapa, tunajaribu kumpigia Jully Tax,
piga ya katikati.
mama azungumze naye. Mama nani Tigo Voda mama.
Ngoja tujaribu.
Mama anampigia Jully Tax hapa.
Njoo haraka, kuna nani?
Waandishi wa habari wako hapa.
Njoo.
Nadhani ndugu zangu wa TZ Time Online TV, Jully Tax kwa jitihada zetu tumempata mama, amempigia simu Jully Tax, anakuja hapa tuweze kumhoji maneno mawili matatu. Ila mama wa tukio ambao anasemekana ndo ametoka kimapenzi na Jully Tax kakataa kutoka ndani inavyosemekana, lakini kwamba ni kweli mambo ya kuchikuchi yaliendelea, ndio maana ukweli unashindwa kusemwa. Acha tupate ukweli zaidi kwa Jully Tax, tukimpata na mume wake then itakuwa vizuri tujue kinachoendelea zaidi. Nadhani anatupeleka anapokaa Jully Tax baada ya mwanamama aliyefumaniwa na Jully Tax kukataa kabisa kuhojiwa. Hapa ndo kwa mama na hapa ndo anapokaa Jully Tax, msanii wa Bongo Movie nguli ambao amefanya movie nyingi sana kama Mtemi, Saladini, ambao movie zilizofanya vizuri zilipendwa na watoto wakubwa, wazee, kwa sababu zilikuwa ni movie zenye mafundisho. Kwa tuko hapa tunaenda kwa Jully Tax mwenyewe.
Teacher. Njoo.
Kama unavyosikia, tunasikia sauti ya Jully Tax iko ndani, sio tumsubirie kwa hapa.
Funga.
Amesema Anafunga mlango Jully Tax, sijui anaogopa kuhojiwa, sijajua sababu, au ni kweli alikuchikwichi na mke wa mtu, hatujajua. Tutakuja kujua ukweli kwamba mimi nadhani hapa sio kuna raia hapa, naweza nikasema nao. Mbona mnakimbia jamani? Wanafunzi wake hawa walikuwepo kule tukio. Sijui niwaulize maneno mawili matatu kipindi Jully Tax sijui anamtoa mke wa mtu kule mlango wa pili, sijui niwaulize maswali maneno mawili matatu. Tztime Online TV tuko live kabisa na nyie, tuko na kuuliza ilikuweje tukio la Jully Tax kutolewa mapanga na mume wa mtu kisa kutembea na mke wa mtu?
Kwanza naweza kusema nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi ndo mwanafunzi wa Jully Tax ambaye naishi hapa nyumbani.
Yaani mwanafunzi wa kuigiza ngumi au kitu gani labda?
Nafanya kazi, nafanya sanaa ya uimbaji na uigizaji pia.
Kwa hiyo Jully Tax ni teacher tuseme, anakufundisha kuimba na kuigiza pia.
Anifundisha kuimba, kuigiza na kudance pia.
Ilikuweje mpaka ukafikia hatua ya kujua tukio lililokuwepo au sababu ya Jully Tax kutolewa mapanga au kuambiwa ametembea na mke wa mtu? Je, lina ukweli wowote au kwa jua ni mwanafunzi wake utaficha ile jambo na unajua kweli kuna kitu ambacho unakijua kweli Jully Tax alishawahi kukutuma kwa mwanamke, au unajua chochote kuhusu huyo mwanamke na Jully Tax?
Mimi naweza kusema hapo hamna ukweli wowote. Kwanza kabisa naweza kusema ukweli hamna ukweli wowote. Kwa sababu mimi nakumbuka ilikuwa ile kwa juzi kama siku mbili tatu zimepita. Mimi nilikuwa nimetoka kazini. Umeona, nimetoka kazini kwa sababu na kawaida nikitoka kazini lazima nifike kwa ticha yangu kwanza nimjulie hali. Sawa. Nimetoka nikawa nimefika ndani, nimemaliza kula, nimekuwa nimeweza nikaja kumwangalia teacher. Nimefika nikamuita teacher, teacher. Alikuwa ndani na teacher. Akanifungulia mlango, akaniuliza sasa hivi sasa huyu, nikasema fresh. Tumeingia ndani, akaniambia ingia ndani, nimeingia ndani, nimekaa, nimekaa, nimekaa. Dakika za mwisho sasa kaja kumsikia yule mbaba yule. Alipita hivi. Nikamsikia kule anaanza kukoroma, si anaanza kuita si wewe nani nani. Sasa mimi sikuelewa. Nimekaa hapa baadaye nikaja nikamuona yule mwanamke akapita hapa nje. Anapita akaenda kwake. Si umeelewa?
Au kipindi anapita ndio ulikuwa umetumwa na Jully Tax?
Kwanza nilikuwa sina taarifa zozote kuwa kuna mwanamke si atakuwa ndani au kuna mwanamke atoka nje, si yani nilikuwa sina taarifa zozote.
Kwani wewe unapokaa na Jully Tax hujui kama nyumba ina wanawake na au kuna wake za watu?
Ninajua kwa sababu wao wote najua kuna wapangaji hapa wengi. Kwa hiyo najua kabisa kuna wanawake za watu na wanaume wa watu pia wapo wote.
Sasa ilikuchukuaje nafasi ya kuambiwa au kusikia kwamba Jully Tax katembea na mke wa mshikaji mpaka kumtolea mapanga, endapo ulikuwepo na wewe nasikia ulikuwepo kuna tukio hilo na ulishuhudia Jully Tax anavyotolewa mapanga kisa mke wa mtu?
Yes, hapo nilikuwepo. Naweza kusema kwa sababu mimi nilikuwepo hapa karibu na yule, kwa sababu nimekaa pale baada ya yule mwanamke kupita hapa. Alipita amezunguka kwa nyuma kwa sababu sisi tulikuwa kwa hapa, akazunguka kwa nyuma kule nyuma ya hii nyumba kwa kule. Nikaanza kusikia kwa yeye kwa anaanza kuzozana zozana zozana, sisi tuko ndani na teacher tulikuwa na, kwa sababu siku alikuwa na edit. Alikuwa na wanafunzi wake wanakuja kuedit. Wanazozana kule, dakika za mwisho akaanza yule mwanaume akaanza kuita. Si Salum, akawa kama anaongea Salum, si nini Salum, ambapo Salum ndo mimi. Sasa kwa nasikia Salum Salum, teacher akauliza, "Wewe Salum kafanyeje?" Sasa unajua teacher kama mzazi wangu mimi.
Na kwa nini jina lako lianze kutajwa? Wewe ndo kijumbe unaotumwa.
Yaani sikujua sasa kwa nini walianza kunitaja mimi, sawa. Wakaanza kusema Salum si Salum, teacher akauliza Salum kafanyeje? Si unaelewa? Ah, akasema mimi sijui sina shida na Salum. Sawa, ninakuhitaji wewe
Nani wako anasema mwanamke mwanaume?
mwanaume. Anasema nakuhitaji wewe. Si unaelewa? Teacher akasema unanihitaji mimi, afu na sauti aliyokuwa anaitia kiukweli haikuwa nzuri. Si unaelewa? Akaniita we teacher, we teacher, njoo hapa. Kikweli sauti aliyokuwa anaitia sio nzuri. Asiwe teacher akasemaje? Wewe unaniita mimi hivyo kwa nini? Akasema nakwambia njoo hapa. Si unaelewa? Nakwambia njoo hapa. Teacher akasema siwezi nikaje wewe niambie kwanza kuna tatizo gani? Maana nasikia Salum, Salum unaongea Salum, Salum kafanyeje? Si unaelewa? Akasema nakuhitaji wewe njoo. Teacher akasema siwezi kuja mpaka uniambie kafanyeje, anakosa gani? Kwa nini unamwongelea huyu mwanangu? Akasema nakuhitaji wewe mwenyewe njoo. Asa yule mwanaume akawa amezunguka hivi. Akaja hadi hapa.
Basi labda nijue tu final say ilikuwaje, kwa sababu maelezo akiwa mengi kwa wananchi nao Labda nijue final say. Alipomtolea mapanga, wewe ndio ulikuja kumsaidia au sababu za jamaa mpaka kumtolea mapanga ilikuwa kweli kamfumania au kaona message kwenye simu au aliona picha zozote ambazo zinaendelea ugoni kwamba aliona picha Jully Tax na mke wake, au sababu ilikuwa ni nini hasa kuu ambayo mpaka jamaa akamtolea mapanga? Yaani nataka uniambie kitu kama hicho hapo.
Naweza kusema sababu labda inaweza kuwa ni wivu.
Wivu.
Yes. Kwa sababu itakuwa kwa sababu hamna picha aliyoiona, hamna message aliyoiona, hamna fumanizi yoyote aliyolikuta
Kwa hiyo jamaa na wivu na mke wake. Kwa aliamua kuchukua tu maamuzi kama mwenye mke, akaamua kusema Jully Tax atakuwa anatoka na kimapenzi na nani.
na mke wake.
Basi sawa, nashukuru sana. Karibu tena. Subiri tuende kwa Jully Tax tupate japo neno. Jully.
Mimi nipo, mimi siogopi, naogopa, siwezi kuogopa, nenda kuogopa nini?
Niambie ndugu yangu, za siku mambo anasemaje?
Poa tu vipi? Poa tu. Mungu anasaidia.
Naona umewaka mzee kama kawaida yako.
Kawaida yangu. Karibuni sana.
Shwari, nadhani tumefika hapa baada ya tukio kuwa kubwa.
Ndio.
Tumeshaongea na mama mwenye nyumba, ametupa baadhi ya feedback kidogo ambazo zinahusu tukio ambalo tumeliona sana mitandaoni la trend kuhusu wewe umefumaniwa na mke wa mtu, afu ukiangalia ni msanii nguli kabisa wa Bongo Movie ambao umefanya movie ambazo zimemfanya hata wewe labda uliofumwa naye alirespect unachokifanya. Then ilikuweje bro?
Sijafumaniwa na mtu kwanza mimi.
Kwa nini?
Na sintoweza kufumaniwa kwa sababu mimi nafahamu kwamba najiamini. Sema tu kwa sababu najua kushakuwa na jina, vitu vingi vinakuwa vinakukuta.
Kwa hiyo unasema kwamba yani maana yako unasema kwamba jina lako labda mwanaume alileta shobo au mwanamke alikuletea shobo ndio ukaamua utembee naye.
Mwanamke hajaniletea shobo wala hata mwanamke wala hata yani hajanitamani hata kunitamani. Labda tu mume wake alikuwa anahisi labda vitu vingi tofauti.
Kwa nini mtu akuhisiwe wakati pasipokuwa na sababu? Kwani mmekaa miaka mingapi na huyu jamaa na mke wake mpaka leo afikia hatua kukuhisia? Basi ujue kuna jambo
Nikwambie kitu, ukiwa mwanamke mzuri au kisi umeoa mwanamke mzuri unakuwa hujiamini. Asilimia kubwa ni hilo tu. Ukiwa mwanamke mbaya unajiamini 90%. Mimi nahisi labda anaona mke wake ni mzuri sana ndio maana jamaa hajiamini. Ni hilo tu. Yeah.
kweli.
Ni hilo tu zaidi la hivi. Labda sasa sijui kama mwanamke sijui mmemwona mmemuuliza kitu chochote.
Tumejaribu kumuita, tumemuita tukagonga, mama akamuita akutoka, tukahisi labda tulivyokufuata huko alivyotuambia tusubirie, tukahisi bado yumo ndani.
Basi nimesema hivyo labda jamaa hajiamini tu kwa sababu ameoa mwanamke ambaye hajiamini. Unajua sasa kwa mwanamke afu hujiamini kama yani sio size yako labda. Unajua hivi vitu vinatokea.
Kweli
Ndio mimi nachoona labda jamaa sio size yake labda mwanamke.
sema nikupe pole sana ndugu yangu, nimesikia umetolewa mapanga.
Yes.
Kwa hiyo leo tungekuwa tunasema mengine, labda tungekuwa tupo hata leaders size kwa kutokana na tukio la mapanga.
Yes. Yeah. Yaani ni kweli, ni kweli.
Ilikuweje mpaka ikafikia hatua mpaka jamaa akakutolea mapanga?
Umeona ile geti hili? Ile geti.
Yeah.
Jamaa akaja akalifungua mwenyewe hivi. Unaona akalifungua afa akanikamata hivi, akanivuta. Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe mwana michezo, sikutaka hata kumgusa hata kidogo. Nikajua tu jamaa acha tu ajisumbue. Lakini kwa anga time ni kama ana kitu gani.
Yaani wewe mwana michezo aje sijaelewa
Michezo yote mimi kwangu kija judo, kija nini unaondoka. Ila tu kwa sababu tu
Kwa hiyo ndio maana umeamua kumchukulia mke wake.
no. Kwa sababu ndio maana nilikuwa niko mpole, sijampiga.
Kwa hiyo ulijua tu hata nikimchukulia mke wake atanifanya chochote, naweza kumchezea michezo yoyote, judo, karate.
Siwezi kumchukia mke kitu. Siwezi kumchukia mke wake na wala siwezi kumtamani mke wake. Mimi nitatamani mpenzi wangu, siwezi kumtamani wa kwake. Nimekwambia hivi, kuna mtu unaweza kuwa mwanamke kwa maana ni mzuri, ukawa hujiamini. Lakini siwezi kumchukua mke wake. Na mimi na mke wangu mzuri vile vile, na mimi na mpenzi wangu mzuri.
Kweli kabisa. Watazamaji wa TZ Time Online TV, niko kabisa na Jully Tax, wajaribu kupata maneno mawili matatu tujue ukweli ulikuweje. Tunafika kwenye sakata ambalo mpaka kuchomolewa mapanga, hatua kuchomolewa mapanga, mwanaume mwenzio anakufuata mpaka sehemu unapokaa na kuchomolea mapanga ni jambo kubwa ambalo alikuwa ameshalivumilia, ameshindwa, baada ya kuona afanye action ili ujue kama kweli unachokifanya wewe hujakipenda. Wewe ulichukua hatua gani baada ya kukuchomolea mapanga?
Mimi nishukuru kwa sababu mwenye mji, unajua mimi hapa nimepanga, unajua ni nyumbani Mwanza.
Naelewa.
Hapa Dar es Salaam nimepanga. Mimi kuja Mwanza ndio mambo yote kuta nyumba ya Jully Tax hapa, lakini mji wa watu da mimi nimekuja nimepanga. Kwa hiyo ina maana tayari mambo ni nyumba, alivyoona ile vurugu akaona hapa ngoja aite mjumbe. Kwa hiyo mjumbe akafika. Kwa hiyo
Yaani kabla hajaitwa mjumbe na baada ya matatizo ya mama kwenda kumuita mjumbe, umechomolewa mapanga na sijui ni moja au mawili. Je, kuna Tatizo lolote lilikuta, athari yoyote, ulipigwa panga au athari gani iliyokukuta
Athari ipo kwa sababu nimepata hasara kwa sababu sasa hivi nafanya filamu. Nimepata hasara, kuna baadhi ya SS10 imedondoka chini, imevunjika, imeonekana ndani material yote imeharibika. Unaona? Alafu S10 ya pili ikapata damage kidogo tu, na simu pia ikadondoka, lakini mimi pia nimepata mraba kidogo. Kwa hiyo nimepata hasara. Kwa ndani ya S10 kuna vitu ambavyo ni vingi sana vya thamani ambavyo vimeweza kupotea. Na ndio maana tayari shauri pia nimelipeleka polisi. Kwa hiyo polisi ndio
baada ya kupata hasara kama hiyo, na baada ya kutaka kwenda polisi au kwenda polisi, wewe ulichukua hatua gani ya kumtafuta jamaa na kukaa naye chini na kuzungumza naye ili mlisolve hili tatizo, kwa sababu nyote ni majirani?
alikuja mjumbe, baada ya kuja mjumbe, mwenye nyumba alimuita mjumbe, tukakaa wote, yeye, mimi na mke wake pamoja na baadhi ya wapangaji. Unajua mimi nimepanga kwa mbele huku, sasa huko nyuma ndio wenyewe wapo. Kwa hiyo maana tulikaa huko nyuma pia tukaanza kupanga jinsi tufanye kitu gani. Basi mjumbe akaongea pale ya kwake, kaonekana jamaa ana makosa tu, ilikuwa ni wivu, kwa sababu aliuliza kuna uthibitisho wote, wala labda umemkuta mtu yuko na mtu hivi, akawa na uthibitisho. Kwa hiyo ikawa ni wivu. Wewe mke wangu alipita tu njia kwa Jully Tax hivi na hivi na hivi, ikawa vitu vya namna hiyo. Lakini sio kwamba labda alikuwa na mimi au vipi. Kwa hiyo akaamua kwamba alipe kilichopotea kuhusu mimi. Kwa hiyo jamaa mpaka sasa bado hajaniona, ndio tatizo. Kwa kuwa hajaniona ndio maana nikaamua sasa nifuate vyombo vya sheria. Kwa hiyo mimi nipo kwenye sheria sasa hivi. Na sasa nyinyi labda habari mmezipatia huko.
Kwa tumejaribu kudavua davua sendo tukapata hizi habari, bwana Jully Tax kakamatwa na mke wa mtu, kataka kuuawa nini vitu kama hivyo, na watazamaji wa TZ Time Online TV wakataka wajue ukweli wowote ambao unaendelea kuhusu wewe, kwa sababu wewe ni msanii nguli wa Bongo Movie. Licha ya Bongo Movie sasa hivi game kuwa ngumu, baadhi ya wasanii kutoa kazi hazithaminiki au hazifanyi vizuri kama zamani. Hivi tulizungumzie kwanza kidogo ila Bongo Movie kuhusu swala la wewe kuingiza movie mjini au kuingiza movie sokoni, limekaaje? Maana umekaa kimya sana.
Ndio maana nimekaa kimya, ndio maana nimekuja hapa nikapanga ili nifanye kitu. Na wasanii wengi tu ambao nimetengeneza kwa Dar es Salaam, zaidi ya wasanii 100 ambao tayari wapo kwenye season yangu mpya ambayo nafanya nao sasa hizi. Ambao wako wengine walikuja kanisaidia kwenye vurugu kama huyu hapa Top Top alikuja. Na wako wengi wengi walikuja katika vurugu, walikuja jamaa anamshikilia panga, jamaa akawa kukimbia. Wote walikuja kunisaidia watu wengi. Kwa hiyo hapa na wasanii wengi ambao nimewatengeneza ambao nafanya season mpya ambayo inaitwa Nguva. Ambayo inatumia
Inaitwa Nguva.
Nguva season. Na hapa nakuja labda na wasanii mbalimbali wanakuja hapa, naona kama vile labda mke wake labda atamtamani. Si unajua tena wasanii wana nyota fulani. Hiyo inakuwepo ya.
Sasa ukisema kwamba wasanii wana nyota fulani wanakuwa wanamtisha hata watu wenye wake zao, kwa hiyo nyota zenu wenyewe mnazitumia vizuri kwa wake za watu.
No. Hata siku moja siwezi. Na nimekwambia kama siwezi, na wala sijaribu kwa sababu mimi na mpenzi wangu. Kwa nini nitumie mke wa mtu wakati na mpenzi wangu?
Basi naweza nikasema kwamba tunashukuru kwa ukweli tumepata kutoka kwako Bwana Jully Tax, pole na matatizo ambayo yamekukuta. Wananchi walikuwa wanataka kujua kweli ni mzima, uko poa, hauna majeruhi yoyote.
Mimi mzima, yani chochote. Mimi nimekwambia kwanza hapa silaha ingii kwangu. Kwanza Jully Tax, ukinipiga panga linadunda lenyewe.
Kweli?
Ndio maana kitu Jully Tax.
Kweli?
Ya, siko hivyo.
Ilete tu testi.
Wewe tukapanga wote ukinipiga linadunda lenyewe.
Asema sheria inaweza ikatufuata kidogo, sio hiyo.
Yaani mimi naeleweka hivyo kama mimi ni mzee wa miujiza, hata picha zako kama umeona Saladini. Kwa hiyo hakuna mtu akunipa jambo lolote.
Kweli mzee baba?
Haki ya Mungu.
Hebu potea kidogo nikuone.
Naweza nikapotea hapa popote mkachanganyikiwa.
Bale TZ Time Online TV tulikuwa na Jully Tax, tumejaribu kusikia maneno yake mawili matatu. Hapa tunataka tumtafute baba mwenye mke wake, japokuwa mke wake kakataa kuhojiwa. Saa nyingine kuna ukweli wowote ambao tunafichwa na Jully Tax, ila mwanamke anaweza akawa na ukweli wowote. Siku akikubali kufunguka tutamfuata. Tunataka tuongee na mjumbe atuambie ilikuweje mpaka ikafikia hatua jamaa kwenda polisi, kupoteza vitu vyake vya gharama, amepoteza tiza zake za movie mpya alikuwa anaifanya inaitwa Nguva. Kwa kuna gharama kibao kaingia. Kwa kisheria inatakiwa labda alipwe au azungumze kama majirani. Kwa then tuende kwa mjumbe tuweze kuzungumza naye, tujue tupate ukweli wowote ambao unaendelea kuhusu sakata la Jully Tax kufumwa na mke wa mtu.
Okay, asanteni basi.
Sawa. Vijana wa Jully Tax hawa kabisa ni vijana wa Jully Tax wameamua kunisogeza kabisa kwa mjumbe ili tuweze kujua kinachojiri kuhusu fumanizi la Jully Tax na mke wa mtu. Ebani, naitwa Msafi himself. Niko na bwana director wangu anaitwa Tanda. Tuko kabisa kuna TZ Time Online TV kabisa.
Hodi.
Odi odi. Usaizi.
Bana, hapa ndo tumefika kabisa kwa mjumbe. Tumefika kwa mjumbe ili tuweze kujua sakata ambalo linaendelea kwenye vyombo vya habari, ambao msanii Jully Tax, msanii wa Bongo Movie, msanii mkongo legend wa movie Tanzania, alifumaniwa na mke wa mtu, fumanizi kali, akatolewa mapanga na vitu vingi kadhalika, ambao tukio hilo lilisuluhishwa na mtu huyu hapa tumemfuata hapa kwake, anaitwa mjumbe, ili tuweze kujua tatizo lilikuwa nini na sababu kuu mpaka mjumbe kasuluhisha. Je, kweli palikuwa na ukweli wowote au palikuwa ni romance tu au ni wivu ulikuwa unaendelea kimapenzi kuhusu jamaa ambao alimfumania Jully Tax na mke wake? Sasa hizi shikamoo.
Salama bana. Marhaba.
Samahani, sisi tunaweza tukakushuti hivi hivi tukaendelea turushe habari, maana ni mjumbe wa serikali. Mjumbe yupo? Basi tupeleke kwa mjumbe tuweze kuzungumza naye. Nilijua ni mjumbe ndugu zanguni, ila ni ndugu yake mjumbe, ila tumefika kwa mjumbe ndo hapa. Watu wataka tuzungumze na mjumbe baada watu wengi kutoa comment na kuuliza sana TZ Time Online TV, mbona hamtujuzi kuhusu kinachoendelea sasa hivi kwenye vyombo vya habari kuhusu msanii Jully Tax kufumaniwa na mke wa mtu. Hapa ndo tumefika kabisa kwa mjumbe, acha nigonge kabisa. Odi. Subiri tuingie kwa mjumbe kidogo. Cha nivue viatu, si unajua nyumba za watu hizi. Viatu vyangu visivyo vina thamani kubwa. Subiri tuingie kidogo ndani. Bane, nadhani hapa ndo tumefika kwa mjumbe ambao alisuluhisha kesi ya bwana Jully Tax ambao ya kufumaniwa, alifumaniwa na mke wa mtu, kama ni kweli au sio kweli. Maana tumepata habari nyingi sana na comment nyingi kupitia mitandao yetu ya kijamii kabisa ya Instagram, unaweza kutufollow pale TZ Time Online TV. Tumefika kwa mjumbe, nadhani ndo ametoka ndani katika masuala kujiandaa hapa, tumekutana kwa anataka kupumzika, tulikuwa tunataka tujue kuhusu swala lililomkuta Jully Tax kuhusu kufumaniwa. Nilikuwa naomba kama tunaweza tukae, nadhani pembeni pale tumekutana, labda sio ni ndo mume wake, tumekutana naye nje naye kaja kidogo ndani, tuweze tukae chini tuweze kudiscuss vitu viwili vitatu vilivyoendelea hapa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu msanii Jully Tax. Nilikuwa naomba ukae mama, ili subiri kaa hapa. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, habari za hapa?
Nzuri.
Mimi naitwa Babylon Msafi, niko na director wangu anaitwa Tanda kutoka TZ Time Online TV kabisa. Tuko live kabisa na wenyewe kuhusu sakata ambayo limemkuta msanii Jully Tax baada ya kupata comment nyingi na kuona vyombo vya habari vingi vimetrendisha habari kama hii, ikaona hatuna budi sisi tusogee tuweze kujua ukweli ambao unaendelea kuhusu Jully Tax. Na wewe tumeambiwa ndio mjumbe ambao ulikuwepo kulisuluhisha hilo jambo. Lilikuweje kwanza?
Majira ya saa 4 usiku ambayo ilikuwa ni juzi, siku ya Ijumaa, alikuja mama mwenye nyumba yake analia.
Siku ya Ijumaa hiyo.
Akaniamsha nikatoka. Baada ya kutoka akanieleza nyumbani kwake kuna hali ya hatari. Namuuliza kuna shida gani? Kaniambia mjumbe, nilikuwa nakuomba ufike mara moja. Nilikuwa nimetoka nimerudi nikakuta watu wameshika visu, sijaelewa kuna tatizo gani, naomba unisaidie mjumbe.
Nani anakuambia mama alokuja kukuita?
Mama mwenye nyumba yake sijui Duibax. Nimefika pale eneo la tukio, kulikuwa na tatizo ambalo kuna mpangaji wake anaitwa Barnaba Mushi.
Barnaba Mushi,
Barnaba Mushi ni mpangaji wa mama mwenye nyumba.
ambao tumezungumza naye mama mwenye nyumba, ndo akatuelekeza hapa ili tuje kuzungumza na yeye.
Sawa sawa. Basi baada ya kufika pale, ikabidi mama mwenye nyumba amuite Barnaba na kumwambia naomba hiyo simu. Sasa huyu ni mjumbe amefika, anataka amalize ile tatizo lenu na mumueleze shida ni kitu gani. Baada ya hapo mama mwenye nyumba akachukua simu kwa Barnaba. Nikamwambia Barnaba kaa chini, pamoja na huyu tunayemfahamu kwa jina sana kwamba tunamuita teacher.
Jully Tax,
Jully Tax, nikaambia wakae, na kulikuwa na vijana kama 6 hivi ambao niliwakuta maeneo pale nyumbani,
eneo la tukio,
eneo la tukio. Nikawaita wote tukakaa kwa pamoja, nikaomba nipate maelezo kutoka kwa Barnaba ambaye ndio huyo mpangaji wa mama mwenye nyumba.
ambao ndio mume wa huyo mwanamke ambaye anasema amefumwa na Jully Tax, anaitwa Barnaba.
Ndio
Na mwanamke yule tumeambiwa anaitwa mama nani?
anaitwa mama, sijampata vizuri jina lake.
Maana tumefika pale kwa mama mwenyewe tukaongea naye, akatugongea kwa yule mwanamke, mwanamke amekataa kufungua kabisa ili tumuoje. Sasa tukahisi labda kwa jika kataa kuna ukweli wowote ambao unaendelea.
Hapana, baada ya kukaa na kusuluhisha ile kesi, niligundua kwamba Barnaba Mushi ana mambo ya wivu na mke wake.
Ana wivu kwa mke wake kwamba anahisi mke wake ni muhuni.
Yaani huwa anahisi kwamba anatembea, yaani ana tabia ya kihuni. Na baada ya kupata maelezo kutoka kwake, nilitaka kupata maelezo kwa upande wa pili wa mwanamke. Mwanamke naye alitoa maelezo yake. Kwa hiyo picha niliyoipata pale kuhusu swala la kusema kwamba huyu msanii huyu kwamba ana Jully Tax ana mahusiano naye si kweli. Maana Barnaba alichokuwa anaeleza, nilijaribu kumhoji imekuwa kwa vipi mpaka ifikie hatua hii ya kumvuta huyu jamaa na kumkaba kumtoa ndani kwake. Jully Tax, Jully Tax. Kwa hiyo sasa alichojibu kilikuwa ni mambo ya wivu, kwa sababu yeye anadai kwamba nilimhoji mke wangu akaniambia katoka dukani na sabuni alikuwa amebeba ametoka dukani. Nauliza kwa nini alipitia mlango huu. Ile nyumba kama ilivyo, kuna mlango wa kutokea kibaraza cha nyuma
Tumeuona ambao unatokea kwa Jully Tax.
ambao unapitia kwa Jully Tax. Mama alipitia, huyo mke wake alipitia hiyo njia kwenda kuchukua sabuni. Sasa yule bwana kumuona kwamba amepitia ile njia akawa anahisi, na baada ya kuuliza anahisi ana mahusiano na huyu bwana, ni tabia yake ya kuhisi au ameanza leo? Tukaambiwa kwamba huyu bwana ana mambo ya wivu. Jully Tax alisema kwamba kuna ugomvi ulisha kutokea humo ndani ya nyumba na akawa msuluhishi ni yeye. Alimpiga mke wake mpaka kuzimia, kuhisi kwamba anatembea sijui na mtu gani hapo mtaani. Unaona? Sasa baada ya kufuatilia sana, yule Barnaba Mushi ana hiyo tabia ya kumwekea mke wake wivu. Kwa hiyo baada ya kumhoji, kama ulikuwa unahisi kwamba anatembea na huyu, unaweza kunipa ushahidi?
Ila Waswahili wanasema wivu kuna mapenzi au kwa mwanamke ambaye uko naye ni kitu muhimu sana. Sasa sijajua wivu wa Baraka Barnaba ulikuwa ni wivu wa design gani mpaka anafikia hatua kumtolea mtu wa panga na kutaka kumuua mtu kisa anahisi kwamba yeye tu katembea na mke wake.
Barnaba. Yaani Barnaba mpaka kufikia hatua hiyo, wasiwasi wake kwa nini alipitia ule mlango wa kutokea kule kwa Barnaba. Ina maana ile nyumba ilivyokaa kuna mlango, ule ndio mlango wa mbele kupitia kwa Jully Tax kwenda dukani, sawa?
Kwa Jully Tax.
Na huku nyuma kuna mlango. Sasa mwanamke anaulizwa kwa nini ulipitia ule mlango?
Wakati kote panaruhusiwa yule mwanamke kupita kokote kule, au mwanaume wake alimpangia masharti kwamba mlango huu sitaki upitie.
Katika mahojiano pale kulikuwa mna masharti ya kutokupitia ule mlango. Kwa hiyo mimi nilichokigundua pale, yule jamaa huwa ana tabia ya kumuhisi mtu. Maana nilimuuliza kama ulikuwa na wasiwasi naye, kwa nini ukuchukua hatua ya kumpeleka hospitali uondoke na mama mwenye nyumba, daktari atoe udhibitisho kama ni kweli, maana alihisi ametoka kufanya kile kitendo na Jully Tax.
Alikufanya mapenzi na Jully Tax kwa muda ule ambao yule mwanamke alikuwa ametoka dukani kununua sabuni.
Ndio sasa hakuweza kunipa majibu. Nikamwambia huwezi kumuhisi mtu kwa namna hiyo. Mwanamke alivyotoa maelezo yake alisema kwamba alifikia hatua mpaka ya kwenda kunikagua. Muda ule ule alianza kelele, umetoka wapi? Aliingia ndani akamkagua. Ina maana tayari alimdhalilisha na mke wake.
Yaani kwamba aliingia ndani na mke wake akaanza kumkagua, akaanza kumtoa nguo moja moja ili kumkagua kama
Hapana. Yule mwanamke ilikuwa hivi.
Kwamba alikuwa ameshavua nguo, alikuwa na kitenge, alikuwa anajiandaa kwenda kuoga hiyo siku ya Ijumaa. Sasa akakumbuka kwamba kesho ni Jumamosi na ni Jumamosi ya usafi, maduka yanafunguliwa saa 4 na yeye ana mpango wa kufua asubuhi. Kwa hiyo alichokifanya, alienda kuchukua nguo ya kuvaa juu, singlet, alafu akachukua kitenge kavaa. Ina maana alikuwa na ile singlet na kile kitenge kwenda dukani akiwa kwenye maandalizi ya kwenda kuoga. Sijui umenielewa mpaka Ehe.
Maandalizi ya nyumbani.
Sasa ule muda aliorudi sasa ana singlet na kitenge. Na mwanaume alivyokuwa anapiga kelele, nimerudi hapa na matokeo yake umepitia mlango wa nyuma, huko mlango wa nyuma ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo ndio kumwambia ingia ndani. Mwanamke akakubali vyote na kakaguliwa, akakuta yuko salama kabisa. Akumkuta na tatizo lolote, na mwanamke alikuwa tayari hata kwa muda ule pale bado aendelee na hilo zoezi vile vile. Sasa hapo ndio niligundua kwamba huyu jamaa kumbe ana wivu. Umeshamkagua, umemwona yuko vizuri, inakuwa vipi unasababisha ugomvi mkubwa namna hii? Kwa hiyo alichokifanya huyu Barnaba Mushi, aliingia ndani kwa
Na Jully Tax.
Jully Tax kumvamia ndani kwake. Alimuita kwa sauti ya ukali mara tatu, toka nje na kuhitaji, toka nje ticha. Ticha akashindwa kuelewa kuna shida gani. Badala yake aliingia ndani, kamkaba, akamvuta, akamtoa nje, akamwambia bwana, naomba usinivute, utaniharibia vyombo vyangu, sijajua shida ni kitu gani. Yule bwana na hasira zake akaendelea kumvuta. Kijana wake akatoka akamuuliza, huwezi kumvuta mwalimu wangu namna hii? Yule Barnaba Mushi alinyanyua mkono kampiga kofi yule kijana, na yule kijana alimpiga na kitu kama mnyororo fulani hivi Barnaba kwenye mkono. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio fujo ilianza. Yule bwana alivyoona ameshapigwa akakimbilia ndani kwenda kuchukua sime na akawa amemwachia yule ticha. Kwa hiyo kilichofanyika pale, ticha alipiga simu kwa vijana wake, maana hajaelewa hata shida ni kitu gani mpaka dakika hiyo. Naomba mje mara moja, naona hali sio nzuri. Vijana walifika na akawatuliza, tulieni hapo. Endapo akiendelea na vurugu, mimi nitawaruhusu mfanye nini? Nimshughulikie huyu jamaa, maana sijaelewa shida ni kitu gani. Lakini bahati nzuri baada ya kufika pale ndio shida ikagundulika kwamba huyu jamaa ana wivu, anahisi kwamba anatembea na mke wake, lakini si kweli. Yule jamaa nimefuatilia toka Ijumaa mpaka siku ya leo asubuhi nimepata picha, yule ni wivu unamsumbua.
Haya, niulizeni maswali mtakuniuliza.
Ndugu watazamaji wa TZ Time Online TV, tuko live kabisa na mwanadada kabisa, baada ya kumgongea mara kwanza kufungua, ila Naisa alikuwa na mambo mengine ya kikazi, hatuwezi tukamlaumu. Tumemfuata kwa mara ya pili, kajaribu kutuheshimu na kuthamini mchango wetu, kaamua kutoka nje tuweze kumhoji maneno mawili matatu, ambao romance zinazoendelea kwamba yeye ndo alimhusika alotembea na Jully Tax au alitoka kimapenzi na Jully Tax, alikuwa ni mke wa mtu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue ukweli, japo tushajua ukweli wa Jully Tax, mama mwenye nyumba, mjumbe, tulikuwa tunataka tujue ukweli wake na mume wake. Ametoka kwanza mke, dhani tutajua hata mume alikuwa anasemaje, au sababu ilikuwa ni nini, au kisa, au kwa nini alifikia mpaka hatua kutoa mapanga ili kupigana na mtu kwa sababu anahisi ametembea na mke wake. Mimi naitwa Babylon Msafi, niko na Director Tanda. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Diana, unaweza kuniita Mama Hilary au Mama Karen.
Mama Karen. Mama Karen, uko poa lakini?
Niko poa.
Mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Uko happy kabisa.
Niko happy ndio.
Nilikuwa nataka nikuulize hivi vitu vinavyoendelea, je, ni kweli unatoka kimapenzi na Jully Tax?
Haki ya Mungu. Jully Tax ni mpangaji kama mimi. Na yeye ndo aliyekuja akatukuta sisi ndo tuko humu ndani. Sawa. Juzi mpaka ile imetokea tatizo lilotokea, kuna milango miwili, huu hapa na ule kule ambao kwa Jully Tax. Ambao ukitokea pale kwa ngombe mimi nahisi uliona kuna mlango. Ukitoka pale uenda nje. Ambako mimi nilitumia ule mlango muda kama saa 3 usiku kutoka kwenda dukani. Nilikuwa naenda kununua sabuni.
Nilivyotoka ule mlango, kumbe wakati ule natoka ndani dukani, mume wangu akawa ametokea huko anaingia ndani. Kwa tumepishana, yeye anaingia mimi natoka. Alivyoingia ndani kanikuta sipo. Akaniuliza ulikuwa wapi? Kama nilikuwa dukani. Nikamwambia dukani lipi? Mbona mimi nimetoka huko nyuma sijakuwa. Nikamwambia hivi mimi nimetokea mlango huu huku, na kwa nini nimetokea huu mlango? Nikamwambia nimetoka kwa sababu niona ule mlango vile washutika na ule huyu taxi mlango wake ulikuwa wazi. Na wala sio mara ya kwanza kupita pale. Kabla hata hajahamia kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaishi. Kwa tunatumia huo mlango kama shortcut kama hivi unaweza kupita kafaje katokea nje. Kaniambia ha ulikuwa huko? Ndio ndio. Akaniambia kule ulikuwa kule, ulikuwa kule. Na kule nimekutana naye hapa maneno kama hapa nilikuwa nimeshikilia sabuni. Yeye akawa amepanic. Akaniambia
Yaani alikukutaje mpaka ikafikia hatua ya yeye kupaniki hivi, afu akapaniki kwamba
kama nilivyo. Kama nilivyo hivi. Akaniambia kwamba hivi sikuwa naye dukani. Kuna kitu ambacho nilikuwa naye na Jully Tax kule chumbani, ndio maana alivyoingia yeye ikabidi nitokee mlango wa nje. Ni kitu ambacho sio kwa kweli. Nilivyomueleza kama mfanyaje, amepanic. Alivyopanic akawa anataka kufanya ugomvi, akamfuata yule Jully Tax kule kwa nyuma, wakataka kugombana.
labda nikuulize kitu kimoja, unajua lisemwalo lipo, mpaka ikafikia hatua mume wako anapaniki nini, anatoa visu nini, nasikia ametoa visu na panga, alikuwa anataka kupigana, au kuna ukweli wowote wakati wewe na Jully Tax?
Yaani kwa kifupi, bila maelezo, kwa kifupi, bila maelezo aina yoyote wala bila kirefu aina yoyote, hamna kitu kama hicho. Ni jirani kama jirani wengine, na yeye ndo aliyetukuta huku, sisi tunaishi humu, akahamia kama watu wengine. Kabla yako alikuwa anakaa chumba ile pale, alikuwa hama yule mtu akahamia kule. Kitu
Au niulize kitu kimoja, unajua ni mwanamke, ni mtoto wa kiume pia, umeelewa? Kutokana labda na jina alilonalo mjini, umeelewa, umaarufu alionao, saa nyingine ulizimia umaarufu alionao, au kuna vitu ulivipenda kwa Jully Tax na ikawa sababu ya wewe kuwa na mahusiano labda na Jully Tax.
Kwa hiyo wewe unalazimisha mimi kuwa na mahusiano na Jully Tax ijapokuwa sio kweli.
Nimeuliza tu, sijakulazimisha.
Unaniambia kwamba sasa kwa umaarufu wake mimi ananusu nini? Au wewe Jully Tax ana maarufu gani mpaka aje anichukue mimi mke wa mtu? Au anachonipa mimi wangu hanichukui mpaka nimfuate yeye?
Ndio sababu nilikuwa nauliza.
Nimekwambia hivi kifupi, sina mahusiano na Jully Tax na umaarufu wake mimi haunihusu.
Labda nikuuliza, kwa nini mpaka mume wako akadauti baada ya wewe kumwambia ukweli?
Hilo swali Ona muulize yeye kwa nini alipaniki?
Mume wako yuko ndani?
Lakini kwa kifupi habari hajarudi.
Mbona nimemsikia ndani?
Umemsikia ndani wapi?
Nimemsikia ndani kwako mme, tena unamwambia waandishi wa habari wamefika hapa, unamwambia nakusikia.
Nimekwambia hivi, wewe unasema kwamba Jully Tax ana umaarufu wake Jully Tax, mimi sina mahusiano na Jully Tax. Jully Tax ni mpangaji kama wapangaji wengine.
Ila
Ikitokea kufanyaje?
ikitokea labda Jully Tax anakutaka wewe.
Ikitokea Jully Tax atataka wangapi?
Inaweza ikatokea kwa sababu wewe binadamu pia.
Nina mume ananitosha. Sina mahusiano na mtu yote wala sitaki kuwa na mahusiano na mtu yote. Kama ananitaka mimi simtaki. Na itakayotokea mimi kuwa na mahusiano na Jully Tax. Jully Tax nilikuwa nisimjui, nimekuja kumfahamia hapa alivyopanga kama tulivyopanga sisi.
Labda nikuulize, una mazoea yapi tofauti?
Sina mazoea zaidi ya ujirani kama majirani mengine. Asubuhi za asubuhi yeye anakaa kule, mimi nakaa huku, full stop. Sina mahusiano na Jully Tax kama urafiki wala nini, ni jirani kama jirani mwingine.
Hivi ilikuumizaje baada ya kuzingishiwa kitu ambacho hukufanya au kusudii wala huwazi kufanya?
Mimi haikuniuma wala sitegemei kuniuma kwa sababu ni kitu ambacho sio kweli. Na wala hitakai kuwa kweli. Na wala usinilazimishe geuza kweli kuwa uongo.
Sijakulazimisha, yani nakuuliza.
Force niongee kwamba mimi na Jully Tax tunafanya tuna mahusiano. Sio kweli kwamba mimi nafanya na Jully Tax. Jully Tax ni jirani kama jirani mwingine. Na nimekwambia nimekuja kumfahamia hapa na yeye ndio aliyetukuta sisi hapa. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ndivyo ndio nimemaliza hivyo. Sina mahusiano na Jully Tax, uhusiano wetu kama majirani, tukiamka za asubuhi tumekutana, tumekutana, ndio hivyo imetoka hivyo.
Basi labda niulize, una watoto wangapi?
Mimi watoto wawili.
Umezaa na huyu mume wako?
Ndio nimezaa naye.
Mmefunga ndoa mwaka gani?
Bado tujafunga ndoa.
Mnaishi kisheria serikali mna
Tunaishi hivyo ndio. Hamna vitu kama hizo sababu, lakini ndio tuna watoto wawili.
ikitokea bahati mbaya mkaja kuachana,
Tuachane kwa sababu zipi? Wewe ndio ukuja kutusababisha sisi tuachane?
si kama matukio kama haya hivi akiwa anajirudia
Hatuwezi tukaachana mimi na mume wangu.
na unampenda sana, au ndio huyu hapa umeotoka?
Na nampenda ndio. Simuulize kama ni au sio yeye.
Bro, naona mme wa mwanamama hapa, tunajaribu kumfuata then tutarudi kwa mwanamama hapa. Haya, sio tumfuate hapa kidogo, tujaribu kupata maneno mawili ya busara kutoka kwa.
Ndugu watazamaji, ndugu zangu watazamaji wa TZ Time Online TV, jamani, mmeona sakata ambayo yanatukuta sisi wanahabari. Mmemwona mme wa yule dada alivyokimbia. Akajua sisi ni polisi, kumbe ni waandishi wa habari, tulikuwa tumekuja tu kuyasuluhisha. Bwana, ndio kilichotokea. Kama hapa na hema, jamaa kakimbia, katukimbia mbio za hatari, afu bonge la mtu.